Vijana wakajitokeza na wakafuata ile ile mambo yetu yale ambayo tulikuwa tunataka, ndio wao wakataja na wakaniambia mimi, baba, wewe umefanya ya kutosha.
Your Excellency, we want to assure you, twajipanga, tutakusukuma sambamba, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, tuko na wewe sawia.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wengine wa ODM mpaka sasa hivi hawaamini vile ambavyo vijana wa Gen Z wanaendelea kujipanga na kuingia kwenye maandamano bila usaidizi wake. Raila Amolo Odinga alidhani ya kwamba baada ya kutengeneza broad-based government akiwa na William Samoei Ruto angemaliza upinzani na kuhakikisha kwamba hawa vijana wa Gen Z hawataendelea na maandamano na kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Lakini hata baada yeye kujitosa ndani ya broad-based government, bado hakuna mabadiliko yoyote ambayo anaonekana kuyaleta. Bado wananchi hawajaridhishwa na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, na ndio manake unaona wananchi wanashinda kwenye maandamano kila uchao, kama haya maandamano makubwa ya Gen Z ambayo tumeyashuhudia siku ya leo sehemu tofauti hapa nchini Kenya, ikiwemo kule jijini Nairobi. Na cha kushangaza watazamaji wangu, kuna mmoja wa bunge wa ODM Mheshimiwa Babu Owino ambaye mapema alijitokeza na kujiunga na waandamanaji wengine kule jijini Nairobi kuendelea kudai haki kwa wenzao ambao waliaga dunia mwaka wa 2024 wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka huo huo wa 2024. Sasa watazamaji wangu, tunapoelekea pale mwaka wa 2027, uamuzi sasa ni wa Raila Amolo Odinga ajue kama ataendelea kumsupport William Samoei Ruto ama atarudi kwenye upande wa Wakenya wengine na aungane na vijana wa Gen Z, kwa sababu hapa kwa vijana wa Gen Z ndio kuna matumaini. Raila Amolo Odinga anaweza endelea kumsupport William Samoei Ruto, lakini asilimia zaidi ya 75 ya wananchi sasa hivi hawamsupport William Samoei Ruto na hata wamekuja kuichukia serikali yake. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu watazamaji wangu Raila Amolo Odinga kupenya tena kwenye ulingo wa kisiasa kama atakuwa bado yupo na William Samoei Ruto kwenye huo uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Watazamaji, acha niwaekee hii video muweze kusikiza kutoka kwa baadhi ya viongozi wa ODM wakizungumza kuhusiana na maandamano ya siku ya leo ambayo yamefanyika sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Lakini kwanza watazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na Joho sasa ni minister wa mining na blue economy, anachunga madini yote ambayo iko chini ya ardhi. Hata governor wa Taita Taveta ameniambia amesahau watu wake walimtuma Governor Joho ya kwamba ile Tsavo rights mtoe katika strategic mweke sawasawa. Ameniambia nipitishe hiyo ujumbe. Lakini Mheshimiwa Rais, watu walikuwa wanapigana pale nyuma, wanapambana na program za serikali, lakini sasa wameona program za serikali zimeanza kunyoroka. Ile SHA, ile affordable housing, zile zote zimeshika laini. Hata Owen amesema hapa na mwenzake kwamba contractors wa barabara wanarudi sasa kwa barabara, wanaanza kulainisha. Sasa watu wameingia mambo mengine tofauti tofauti, si zile za program. Wewe sukuma gurudumu ya program za serikali ziendelee mbele, wananchi mpaka hapa Kilifi wapate manufaa ya zile program zetu, vijana wapate kazi, waingie katika kazi, wasonge mbele, kwa sababu hiyo ndio itasonga mbele. Na leaders must be honest and they must be consistent. Kama baba wetu ni honest, ni consistent. Ile anazungumza leo ndio anazungumza kesho. Lakini kuna wengine wanakuja, jana waliatuambia hii Kenya iko na shareholders. Kuna wengine ambao ni shareholders, wengine si shareholders. Leo wamerudi wanasema sasa nyinyi sisi wote sasa ni cousins. Sasa kuna cousins na kuna wale si cousins. Sasa wanataka tufanye namna gani? Wakenya si wajinga. Na hiyo ndio Kiswahili yote ambayo mimi ninajua na ndio nimesema hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki zaidi.
Sisi hapa kwanza, mimi nataka nikwambie kwa ile wizara ambayo umenipa nifanyie kazi, niko na mipango mengi ambayo tunafanyia hapa Kilifi, Kwale, Lamu, Mombasa kwa jumla ya kuweza kuboresha hali ya uchumi hasa katika mambo ya blue economy. Na maisha yanaanza kubadilika, Your Excellency.
Sahihi watu wetu wanaanza kuona dalili njema ya uongozi wa serikali. They've never had a single landing site in the entire coastal region. Sahii tunaweka Kwale, tunaweka Mombasa, tunaweka Kilifi, tunaweka Lamu, tunaweka Tana River. Kando ya hayo, Your Excellency, hapa Malindi hapa tumewekea soko ya kisasa ya kuuza samaki na zaidi na kwa zaidi. Now, allow me, Your Excellency, to tell the people of Kilifi that katika ofisi yangu ile ya madini nimeangalia na nikaona madini ambayo yako Kilifi ni madini ya ajabu, madini nyingi. Your Excellency, I was just waiting. There's a company here that have just finished prospecting mining of titanium in the constituency of Ganze. Sahi, they are planning to mobilize an investment of close to $300 million that will come here to Kilifi. So life is changing. Lakini hayo kwa sababu umetuingiza ndani ya serikali. Twayaona, twayaangalia na tutafanya uamuzi. Ile nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, kama jimbo la Pwani, na nauliza nyinyi watu wa Pwani mlioko hapa, nilisema juzi katika mazishi ya ndugu yangu John Maitha, kama jimbo la Pwani sisi twajipanga. Number one, hatupigani vita vya watu. Hakuna. Vita vyetu ni vyetu, vyao ni vyao. La pili, twakuunga mkono kwa hali na mali. Kama noma noma, kama ni mbaya mbaya, lakini hata sisi tuko na nia baadaye hili jimbo litoe rais, hili jimbo la Pwani litoe rais. So Your Excellency, we want to assure you, twajipanga, tutakusukuma sambamba. Kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, tuko na wewe sawia. Ukimaliza twalingoja. Najua Gladys aniangalia vibaya, Your Excellency. I'm sure even yeye watu wa Nyanza wanajipanga, hata sisi tutafanya nini? Mimi nasema uongo? Wale ambao wananiunga tuseme tukae namna hiyo, wainue mkono, wapige nduru. Bas. So Your Excellency, two things. One, we will not fight other people's battles. Kila mtu apigane na vita vyake. Sisi vita vyetu ni kupigana na umaskini, kuokoa wavuvi wetu, kuinua madini yetu, kubadilisha maisha yetu, kujenga barabara, kukomboa mashamba yetu na watu wetu wasonge nini mbele, hasa katika uongozi. Nimemwambia Mvurya, Your Excellency, amenicheka huyu Mvurya, kwa sababu juzi nilimwambia iko siku utaita Mheshimiwa Rais Hassan, akaanza kucheka. Lakini mimi nataka nimwambie ya Mungu ni mengi, sivyo? And you, the two leaders, two great leaders in this room have shown the example kwamba wanaweza kuunganisha Wakenya. Baba hapa, Rais hapa, wameunganisha nini Wakenya, wanaleta nini usawa, kila mtu ahesabiwe. Sasa sisi kwani tusihesabiwe? Tutahesabiwa tuhesabiwi? Wakihesabu tuko, si namna hiyo? So sitaki nipite zaidi hapo. Your Excellency, I want to thank my party leader for the magnanimity. Unajua nimekushika mkono, lakini what people don't know, and I want to remind them today that William Samoei Ruto is a founder member of ODM, si ndio? So yake na ya baba ilikuwako ni reunion. They reconnected and started from where they left. Mnasikia hapo? Walikuja wakakutania, mzee vipi? William vipi? Tuliwachia wapi? Tuendelee. Si namna hiyo? And the country is moving forward. Sitaki kuendelea zaidi hapo, maana namuona Mvurya anaenda vibaya, Your Excellency. Nataka nichukue fursa hii nimwalike kakangu Salimu Mvurya, waziri wa michezo na creative economy na vijana.